Okay, wapendwa, tutakwenda kuanza kukata gauni letu, ambapo hichi ni kitenge chetu tunachokwenda kukishona. Viko vipande vitatu. Vipimo vyetu bega ni 15, kifua 39, urefu wa gauni ni 53, urefu wa mkono ni 12 kwa 11. Tutaanza kukunja kitambaa chetu kwa mtindo wa solo. Tutaanza kupima urefu wetu wa gauni ambao ni 53, tutaanzia chini kupanda juu. 53 yetu iko hapa na tumeongeza na inchi moja ya kushonea.
Basi wapendwa, hapa tumesema ni 53, tumeongeza inchi moja ya kushonea, imekuwa 54. Tutakwenda kutengeneza duara yetu hii sehemu ili tuweze kukata shingo. Basi bega yetu ni 15, kwa hiyo ni sawa na 7.5, tutaongeza na nusu inchi ya kushonea itakuwa kwenye 8. Maeneo haya tutashusha na kwapa yetu tutaweka kwapa ya 8 hii sehemu. Na upana ambao tuko nao hapa wa 8 tutaushusha mpaka sehemu ya kwapa. Tutapima na shingo. Shingo yetu ni pana, kwa hiyo tutaweka shingo ya inchi kama 6 hii sehemu, kisha tutashusha kama inchi 3 kwa kipande cha nyuma. Tutatengeneza duara ya shingo yetu namna hiyo. Baada ya hapo tutapima kifua. Kifua ni 39, ukigawa kwa 4 unapata 9.75. Iko maeneo haya. Tutaongeza inchi 2 za kushonea hapa, kisha tutatengeneza kwapa yetu. Huku juu sehemu ya bega tutapunguza kama inchi 1, halafu tutaunganisha kuja sehemu ya shingo namna hiyo. Baada ya hapo huu urefu tutashuka nao mpaka chini. Basi tutakata namna hiyo. Kama mnavyoona kipande chetu hakijatoshea vizuri kwa huku chini. Kwa hiyo hii sehemu ambayo haijatoshea tutakwenda kuiunga, lakini kabla tujaunga tutakwenda kukata kipande cha pili. Kama hivyo wapendwa mnavyoona tumekata vipande viwili vinavyofanana, lakini kumbukwe shingo ya nyuma ya mbele huwa ni ndefu kidogo. Kwa hiyo tutaongeza kama inchi 2 kisha tutaikata namna hiyo. Kabla ya yote tutakwenda kuongeza hivi vipande ambavyo vimepungua hii sehemu.
Okay, hapa na naomba muangalie hapa jinsi ya kuunga hii sehemu.
Tutalinganisha kwanza hii sehemu. Unahakikisha huku kwanza umepishanisha nusu inchi kama ambavyo nimefanya hivi. Baada hapo tutarudi kwa huku pembeni, tutahakikisha tunalinganisha. Tutarudi na kwa huku chini namna hiyo. Kwa hiyo hichi kipande ndicho ambacho tutakwenda kukiunga hii sehemu. Kwa hiyo utaunga namna hii, utakiweka hivi. Ikumbuke huko ni nje na hapa ni nje. Kwa hiyo utaweka namna hii, kisha utashona kuanzia hii point mpaka mwisho. Na kipande cha pili tutafanya hivyo hivyo. Kwa kifuatacho tutakwenda kuunga kwanza hizi sehemu, na tukishamaliza kuunga, ikumbuke na sehemu za shingo tutakwenda kuweka ufito. Hii sehemu tutaweka ufito. Tupime pia na kwapa letu tuone tuko tuna ngapi. Kwapa letu liko lina 11, kwa hiyo tutaanza kukata mkono
Mkono ambao niko nakata hapa ni mkono wa shati na nimeshafundisha mara nyingi, kwa natumaini mkono wa shati hauna shida. Kama una shida basi pitia video za nyuma ili uweze kujikumbushia.
namna hii. Hii ndio mikono yetu miwili, tutaweka pembeni tena. Okay wapendwa, tumeshaunga vipande vyetu viwili kwa chini kama mnavyoona. Kwa hiyo sasa hivi kwa chini nguo yetu inalingana, tumeunga huu mstari wote tumeunga. Na baada ya hapo tukaunga sehemu ya bega.
Namna hii. Kwa hiyo tumeunganisha sehemu ya bega kama mnavyoona hivi. Kifuatacho tutakwenda kuipima hii shingo tuone kuna upana wa ngapi, kisha tukate ufito wa shingoni. Hapa tuko na 18 ambayo hiyo ni nusu. Tumeshakata ufito wetu ambao utakaa sehemu ya shingo, tumeongeza na kama nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo tutakwenda kuunga huku pembeni hii sehemu. Basi na huku kwenye sehemu ya shingo tumeunga ufito wetu unaonekana namna hii. Kifuatacho tutakwenda kuunga sehemu ya kwapa. Utachukua mkono namna hii, utaweka hapa katikati, utashona, utashona, utashona mpaka mwisho. Utarudi tena hapa kati, utashona, utashona mpaka mwisho. Tukishamaliza hapo, tutaunga pembeni, tutapinda na chini.
Basi wapendwa, sehemu ya shingo kama mlivyoona pale ufito nimewekea plastiki, basi huo usiwachanganye sana. Sijauelezea kwa sababu haukuwa pati ya hii video na hauhusiki, ndio maana sijauelezea. Kwa hiyo wewe sehemu ya shingo utaweka laini au utaweka geuzio ama utaweka ufito. Kama mimi hapo nimeweka geuzio shingo kama inavyoonekana kwenye hii picha. Na baada ya hapo utaweka mkono kawaida na utashona, utaunga pembeni kawaida na gauni itakuwa imekamilika kama ambavyo iko inaonekana hapa. Asanteni.